Ya pili, kiporo hakilali.
Msemaji, tunafahamu alikuja Al Ahly hapa, akaja Al Hilal hapa kwenye Simba Super Cup mkampiga 4. Wenzenu wamepangiwa na Club Africain ya Tunisia. Labda mnaweza mkawapa labda kitu gani ambacho ama siri gani ambayo mnaitumia kupata ushindi katika timu hizo za Kiarabu, maana walifungwa kule ugenini.
Kiuhalisia hakuna siri. Kiuhalisia ni maandalizi mazuri. Kiuhalisia ni kusajili wachezaji ambao watakuja kuifanya kazi yako kwenye michuano ya kimataifa. Wakati sisi tunatoa hela kumchukua Moses Phiri, tulifahamu ubora wake kwamba ana uwezo wa kufunga Angola, ana uwezo wa kufunga Malawi, ana uwezo wa kwenda Kongo akafunga, ana uwezo wa kwenda Tunisia akafungwa. Wakati sisi tunamchukua Augustine Okra, tulifahamu ubora wake, atakuja kutusaidia Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Wakati tunamrejesha Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama kutoka Berkane, kumrejesha Simba Sports Club haikuwa kwa sababu ya kuja kucheza na Ihefu, ilikuwa ni kwa sababu ya kuja kufanya kazi kwenye michuano ya kimataifa. Wakati tunamuongezea mkataba Aishi Manula, Mzamiru Yassin, ilikuwa ni kwa sababu waje wafanye kazi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo siri pekee ni kusajili wachezaji waje wa kufanya kazi kwenye michuano ya kimataifa. Sasa kama umemsajili mchezaji ili aje amfunge Simba, basi subiri sherehe yako akimfunga Simba. Kama umemsajili mchezaji anakimbia mpaka mwisho wa kibendera kama linesman, basi subiri aje akimbie hovyo, si umeelewa? Kwa hiyo siri kubwa hapo ni umefanya usajili kwa ajili ya kitu gani? Lakini wacha niwaibie siri, maana umezungumzia masuala ya kimataifa. Akati naangalia game leo, nilikuwa nimekaa na Mwarabu mmoja hivi akajitambulisha kwamba anatoka Tunisia, anaitwa Abdullah. Sasa bana, Mwarabu akaniuliza, unajua kabla mechi haijaanza hii ya Mtibwa hii, Simba tulikuwa tunashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Akaniuliza kama ninyi ambao mnashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi mnacheza mpira mkubwa namna hii, mpira mzuri namna hii, je, kinara wa ligi atakuwaje? Nikacheka nikamwambia subiri uone tarehe 2 sio mbali.
Ulimjibu Kiarabu?
Kiswahili anagonga English na mimi English simo. Mimi msemaji shule. Basi bwana. Tumekaa goli la kwanza la pili, Mwarabu akaniuliza tena. Umeona? Akaenda kwa Kiarabu kwanza. Umeona? Ya Ahmad, nikamwambia rabaika. Umeona? Akagonga English pale akaniambia, kama nyinyi mnaoshika nafasi ya 4 mnacheza mpira mzuri namna hii, mnafunga magoli matamu namna hii, anayeshika nafasi ya kwanza sasa atakuwa balaa sana. Nikamwambia huyu nilikuwa Mwarabu atanizoea. Nikachukua simu nikaingia YouTube, nika Google pale baba Yanga versus Geita, nikamuonyesha namna hii, hakuna mpira mpigwa. Basi Mwarabu akasema tu inna lillahi.
Kwa namna ambavyo unatazama Simba sasa katika mchezo unaofuata, hii kasi mlioanza nayo leo ya kufufua matumaini mapya kwa mashabiki ambao wengine wepesi wa kukata tamaa, unawaambia nini mashabiki hao na kikosi kizima cha Simba, labda pengine moto huu umekuwa?
Kwanza ni kukatishe tamaa, ni kukatishe swali lako. Utauliza ukibaadaye nikimaliza kujibu. Mashabiki wa Simba hawakati tamaa. Tumetoka sare na Yanga ambao kwetu ni matokeo mabaya, tumefungwa na Azam ambao kwetu ni matokeo mabaya sana. Lakini leo umeona wamekuja uwanjani. Matokeo haya ingekuwa imepata timu nyingine yeyote Tanzania hii, usingeona watu wengi namna hii uwanjani. Mashabiki wa Simba hawakati tamaa, wanaelewa nini maana ya mpira wa miguu, wanaelewa nini maana ya kuisupport timu yao. Mashabiki wanaokata tamaa hivi sasa wanapewa tiketi bure, tiketi 10,000 zinagaiwa bure. Ninachokwambia ni kwamba katika hiyo mechi kama wasingegawa tiketi 10,000 bure, ninakuhakikishia mashabiki wasingefika hata 100 hapo, kwa sababu wanajua kabisa tunakwenda kutolewa kwenye michuano ya kimataifa. Kila shabiki.